Ilipofika karne ya 20, nchi ya Mexico ilikumbwa na balaa kubwa sana la uuzaji wa madawa ya kulevya, na maanisha cocaine, bangi pamoja na heroin. Lakini jitihada mbalimbali za serikali zilifanyika. Kilichotokea Jumapili hakikuwa cha mara ya kwanza kutokea nchini Mexico, lakini ni mwendelezo wa matukio ya kudhibiti biashara hiyo haramu ambayo inasadikika ilianza karne ya 20. Historia iko vipi na ilikuwaje mpaka Mexico ikakumbwa na balaa kubwa? Inasemekana takriban viongozi wanane wamekwisha kuuawa, yaani viongozi wakubwa kabisa wa makundi ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini haikuishia hapo tu. Jambo ambalo limekuwa likileta sintofahamu kubwa ni pale ambapo viongozi hao wa makundi ya kigaidi na makundi ya madawa ya kulevya wakiuawa, wanafanya harakati za kulipiza kisasi. Kilichotokea Jumapili baada ya mauaji ya El Mencho kimeleta taharuki kubwa sana, kwa sababu wamejipanga vikali, makundi hayo yakilenga kabisa kulipiza kisasi dhidi ya serikali. Lakini ipi imekuwa ni historia baada ya kuuawa kwa viongozi hao? Ungana na mimi Amos Charles ambaye nitakupitisha kwenye historia fupi ya Mexico dhidi ya upambanaji wa madawa ya kulevya. Historia ya Mexico katika kukabiliana na biashara haramu ya madawa ya kulevya ni simulizi ya kusikitisha inayofungamana na siasa za ndani za shinikizo la kimataifa na mabadiliko makubwa ya kijamii kwa miongo mingi hadi sasa, huku Mexico imekuwa njia kuu ya usafirishaji wa bidhaa haramu kuelekea soko kubwa la Marekani, jambo ambalo limezua mzunguko wa vurugu usioisha katika karne ya 20. Itakumbukwa kuwa biashara haramu ya madawa ya kulevya ina mizizi mirefu inayohusisha kilimo cha afyuni, yaani opium, na bangi tangu mwanzoni mwa karne ya 20, na huku ikisemekana kuwa wakati wa vita kuu vya pili vya dunia, nchi ambazo zilishiriki vita hivyo zilihitaji mofini kwa ajili ya askari wake, jambo ambalo lilichochea kilimo cha afyuni katika milima ya Sierra Madre. Na baada ya vita, mitandao hii haikutoweka kabisa na badala yake iligeuka kuwa mashirika ya uhalifu yaliyopangwa. Katika miaka ya 1980 hata Marekani ililazimika kufunga njia za usafirishaji kupitia Caribbean. Jitihada hizo hazikuzuia biashara hiyo na Mexico ikawa lango kuu la cocaine kutoka nchini Colombia, ambako huku biashara hiyo ilisimamiwa vizuri kwa udhibiti mkubwa wenye ulinzi mkali na kundi la Medellin Cartel lilokuwa likiongozwa na Pablo Escobar, ambaye huyu huenda ndiye aliyewahi kuwa mlanguzi maarufu zaidi katika historia, kwani alijulikana kwa sera yake ya plata o plomo, yaani fedha ama risasi, akimaanisha ama upokee rushwa ama akuue. Utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola bilioni 30 na kumfanya kuwa mtu maarufu zaidi na tajiri. Mambo hayo yaliendelea, lakini biashara hiyo ilizidi kushamiri. Mabadiliko haya hayakuzaa matunda na badala yake yalisababisha mgawanyiko mkubwa wa makundi haya kuongezeka dhidi ya serikali. Tangu wakati huo, Mexico ilishuhudia vifo vya mamia ya maelfu ya watu kutoweka na wengine kujeruhiwa. Tangu kuanza kwa udhibiti wa uuaji wa madawa ya kulevya, serikali ya Mexico imekuwa ikipambana na makundi ambayo orodha ya viongozi wa makundi makubwa yalizidi kushamiri. Jitihada mbalimbali zilifanyika na serikali ya Mexico katika kudhibiti biashara ya madawa ya kulevya na kufanya hivyo, ilipofika mwaka 2006, Rais wa Mexico Felipe Calderon alizindua operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya makundi ya walanguzi, yani cartels, ambako biashara ya madawa ya kulevya ilidhibitiwa kupitia mifumo ya rushwa na makubaliano ya siri ya serikali ya walanguzi. Hatua hii ilikusudiwa kurejesha utawala wa sheria na amani ambayo ilitoweka baada ya biashara hiyo kushamiri. Mambo yalienda ndivyo sivyo, na mabadiliko haya hayakuzaa matunda kabisa. Badala yake yalisababisha mgawanyiko mkubwa na makundi hayo kuongezeka kwa mapigano na ndani kwa ndani dhidi ya serikali. Tangu wakati huo, Mexico imeshuhudia vifo na mamia ya maelfu ya watu kutoweka, wengi wakijeruhiwa vibaya. Tangu kuanza kwa udhibiti wa uuzaji wa madawa ya kulevya, serikali ya Mexico imekuwa ikipambana na makundi hayo, na orodha ya viongozi wa makundi ya madawa ya kulevya nchini Mexico inajumuisha watu ambao wameacha alama kubwa katika historia ya uhalifu katika dunia kutokana na ukatili wao, nguvu za kifedha na uwezo wao wa kupenya mifumo ya serikali. Kabla ya kuanguka kwao, viongozi hawa walidhibiti himaya zilizokuwa na majeshi binafsi na mifumo ya kisiasa na ya usafirishaji wa bidhaa haramu kuelekea nchini Marekani pamoja na Ulaya. Licha ya jitihada zote kufanyika, kuliibuka kundi hatari zaidi ambalo hadi sasa limeendelea kutishia serikali, na kundi hilo si jingine bali ni kundi la Jalisco New Generation Cartel CJNG lililokuwa likiongozwa na Nemesio Oseguera Cervantes almaarufu kama El Mencho, ambaye alikuwa afisa wa zamani wa jeshi la polisi kabla ya kuongoza genge la dawa za kulevya. Kundi lake lilichukuliwa kuwa hatari zaidi kwa sasa nchini Mexico kutokana na matumizi ya silaha nzito pamoja na kurusha roketi zenye uwezo wa kuangusha ndege na kuharibu magari ya kivita. Vyombo vya usalama viliamua kufanya operesheni maalumu ili kukabiliana vikali na kundi hilo hatari zaidi. Kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo Nje ya Marekani, iliahidi zawadi ya dola milioni 15 kwa yeyote atakayetoa taarifa itakayosaidia kukamatwa kwa El Mencho. Ilipofika Februari ya tarehe 20 ya mwaka 2026, taarifa ya vyombo vya ulinzi vilifanikiwa kumuua kiongozi huyo baada ya kujeruhiwa vibaya katika operesheni ya usalama iliyohusisha idara ya ujasusi wa Marekani, ambapo watu watano waliuawa wakiwemo wanachama wanne wa CJNG na wanajeshi watatu walijeruhiwa kwa mujibu wa taarifa za awali za Wizara ya Ulinzi ya Mexico. Baada ya habari ya kifo chake kuenea, makundi yenye silaha yalidaiwa kuanza mashambulizi ya kulipiza kisasi yakilenga biashara na baadhi ya maeneo ya raia. Vurugu kubwa ziliibuka kufuatia kifo cha kiongozi huyo na genge hilo, na matumizi ya silaha yakiendelea pamoja na kufunga barabara, maduka na vituo vya mafuta vikiwa vimezimwa, huku wakidai wanataka kulipiza kisasi kwa ajili ya mauaji ya kiongozi wao. Ripoti zinadai kuwa ghasia zimeongezeka kwa kasi katika baadhi ya majimbo. Vikosi vya usalama kwa kushirikiana na walinzi wa kimataifa waliongeza doria katika maeneo yaliyoathiriwa ili kuzuia vurugu hizo, na hadi sasa wanajeshi zaidi ya 10,000 wapo kwa ajili ya kurejesha utulivu na baadhi ya vurugu zinazoendelea. Mamlaka zinasema lengo la kurejesha utulivu ni kuzuia ghasia zaidi. Hata hivyo, Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum amewataka wananchi kuwa watulivu na kusema kuwa serikali kuu iko tayari kuratibu na mamlaka za nchi, huku akisisitiza kuwa kupeleka nguvu zisizodhibitiwa kunahatarisha mauaji ya kiholela na iko nje ya mfumo wa kisheria za Mexico, kwamba operesheni za usalama lazima ziheshimu viwango vya haki za kibinadamu huku zikisalia chini ya uangalizi wa kiraia. Maoni yake yanakuja huku kukiwa na mjadala mkali kuhusu namna bora ya kukabiliana na ghasia za makundi bila kurudia mikakati ya zamani iliyoongozwa na wanajeshi ambao wakosoaji wanasema ilichangia dhuluma na ukosefu wa utulivu. Mashirika ya haki za kibinadamu na wataalamu wa sheria kwa ujumla wamekaribisha msimamo wa Sheinbaum, wakisisitiza kwamba mikakati ya kupambana na makundi lazima iepuke kuiga mifumo ya zamani na vurugu inapaswa kuunganishwa mageuzi ya kijamii, kiuchumi na mahakama. Wanaeleza kuwa mbinu nzito za miaka ya nyuma zilichangia kuongezeka kwa mauaji. Lakini katika yote hayo, mjadala mkubwa bado umezidi kuenea na mjadala mkali pia ulihamia kwa wadau na wapenzi wa soka juu ya hali ya usalama, kwani hali hiyo imezua wasiwasi kwa sababu Mexico inatazamiwa kuandaa mazingira rafiki ya mechi mbalimbali wakati wa Kombe la Dunia la FIFA la mwaka 2026 kwa kushirikiana na Marekani.